Na mbali na hayo ni kwamba tume ya kuangazia haki na utendakazi wa watumishi wa umma imesema kwamba jumla ya kesi 700 zinazowahusu maafisa wa idara ya mahakama zimewasilishwa katika kipindi cha miaka 5, ambapo asilimia 60 ya kesi hizo haijasuluhishwa. Aidha, baadhi ya majaji na mahakimu wameripotiwa kuendeleza ufisadi, kuchukua hongo na utumizi mbaya wa mamlaka. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Seth Olale, tume hiyo imetoa makataa ya siku 21 kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuchapisha na kuweka wazi ripoti kuhusu malalamishi dhidi ya idara ya mahakama.
Malalamishi kuhusu utendakazi wa idara ya mahakama yanazidi, huku tume ya kuangazia haki na utendakazi wa watumishi wa umma ikisema kwamba jumla ya kesi 700 dhidi ya idara ya mahakama ziliripotiwa kwa jumla ya muda wa miaka 5. Kati ya kesi hizo 700, 302 ikiwakilisha asilimia 43 zimetatuliwa, huku 398 zikiwasilisha asilimia 57 zingali kutatuliwa. Aidha, jumla ya malalamishi 449 yanahusu kucheleweshwa kwa kesi, huku malalamishi 91 yakihusu utendakazi mbaya wa maafisa wa idara ya mahakama. Kuna malalamishi 36 ambayo yanaashiria kuwa idara ya mahakama haina haki na usawa. Aidha, baadhi ya majaji na mahakimu wameripotiwa kuendeleza ufisadi kwa kuchukua hongo na utumizi mbaya wa mamlaka.
There is a complaint against the judge who upheld a lack of jurisdiction in a commercial case, but proceeded to award a counterclaim of 59 million in the same ruling.
Tume hiyo vilevile ikionyesha wasiwasi kuhusu kuchunguzwa na kuondolewa lawama kwa baadhi ya majaji.
On 23rd December last year, we issued an advisory to the judiciary asking them to publish this information. The response was very flattering. They sent somebody to write to us that one, they're independent, and two, they said we addressed them through social media, which is not the case.
Tume hii inasema kwamba inafuata sheria ili kuhakikisha kwamba idara ya mahakama inatekeleza wajibu wake kisheria. Seth Olale, Runinga ya Citizen.